Katika taarifa nyingine, watoto pacha wa kiume na wa kike wenye umri wa miaka 4 wameteketea kiasi cha kutotambulika baada ya nyumba yao kuteketea katika eneo la Murundiko, Mwea Mashariki kwenye kaunti ya Kirinyaga. Watoto hawa wawili walikuwa wameachwa na nyanya yao wakati mama yao alikuwa ameenda kuwatafutia shule. Naibu chifu wa kata ya Murundiko Patrick Njeru alisema nyanya wa watoto hao alikuwa amewaacha ndani ya nyumba akaelekea shambani majira ya saa 9 alasiri kabla ya kisa hicho ama kabla ya kusikia mlipuko uliofuatwa na moshi mkubwa kutoka kwenye nyumba hiyo. Majirani walijaribu kuzima moto huo ili kuokoa pacha hao bila mafanikio. Maafisa wa zimamoto kutoka kaunti ya Kirinyaga na Embu walichelewa kufika.
Sababu wakati tumesikia mayowe ikipigwa, tumekuja na watu wakatokea zaidi na tukapata moto kubwa sana ambaye imeweza kuchoma nyumba ikaisha yote, na kulikuwa na watoto kama venye tumejua na venye tumefahamishwa, na watoto wawili walikuwa wameachiwa nyanya yao, mama yao alikuwa ameenda shughuli za kuwatafutia mambo ya shule, sababu ni watoto walikuwa ripoti shule mwaka huu, lakini nyanya yao akaacha kwa nyumba akaenda kwa mahali kwa shamba na kurudi ndiye amepata nyumba inachomeka.
County office ya Fire and Rescue Services, na hivyo wakafanya hima wakiwa na Embu County, wakakuja pande hii kutusaidia, na walipokuwa wakifika moto ilikuwa imeenea zaidi na ilikuwa imemaliza ama imewaua watoto wawili mapacha.
Wanajamii, poleni na familia ambayo imepata msiba ambao umefanyika kwa nyumba kuchomeka, na tumeweza kuthibitisha ya kwamba kulikuwa na watoto wawili ndani ya hiyo nyumba ambao wameweza kutuaga.
Na baadhi ya vijana kutoka wadi ya Marachi Magharibi na